Poa poa.
Mzito uko wapi?
Ah, tuko hapa kwa hii chuo.
Hii chumi ya hapa.
Yeah.
Wazi wazi tunakaa hivyo, tunakaa through.
Sawa sawa.
Utaniweza?
Miriam, sasa Miriam, sasa ni
Mfinye, mfinye, mwekeni chini. We, nimekulipia nini? Hiyo kazi nimekulipia nini?
hata wewe mwenyewe. Sasa Miriam, wewe Miriam, nisikize. Miriam,
Unajifanya nani? Unajifanya nani? Eh? Mpigeni sweep, mpigeni sweep. Mbwa eh. Eh, ndani yenu nani?
Faida.
Yenu nani? Ati director Kito. Leo tumekupata. Unajifanya nani? Unajifanya nani? Eh? Mpigeni sweep, mpigeni sweep. Mbwa eh. Eh, ndani yenu nani?
Faida.
Yenu nani? Ati director Kito. Leo
Eh?
Finya vizuri, finya vizuri vile inafaa.
Unafaa kumfinya. Mfinye tena.
Finya vile inafaa.
Tena. Tena.
Angalia chini nani?
Tena.
Chini. Wewe chini.
Na delete hizo video.
Okay. Okay, na udelete hizo video kama itawezekana, udelete kutumia system yetu ya laptop.
Na pesa?
Pesa five, pesa ni five,
Unasahau pesa na hiyo hii ndio inatuleta hapa.
pesa ni 500,000 within 24 hours, ama nilale kwa mti bila kukula.
Watu wengi wameniambia hapo utakuja kunisaliti siku moja. Kama unajua moyo, kumbuka moyo. Moyo ameniambia hii kitu akaniambia nichungane na wewe. Lakini sikukusikiza moyo. I'm sorry for that. I'm sorry. I'm sorry.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV. And najua kuna watu wanijui because sijakuwa na Kito for long, nimemjoin TV. But pia tuko na director Marcus hapo. Yeah. But kuna history ilikuwa inaendelea guys. Of course mmekuwa mkiona venye inaendelea. Kito saa hii alishikwa, tujue alienda wapi. So guys, tuko hapa pia kuelezea venye kunaenda guys. Tumetumia video na Miriam through PDF. Hizi zenye tuna of which tunawawekea hapo next. Hizo ni video zenye Miriam ametumia na PDF. Na tulikuja kugundua Kito alikuja kusalitiwa na one of our staff member. Na daktari alikuja, kuna siku daktari alikuja tukaongea naye kidogo. Na daktari alikuwa anasema one of us amesaliti Kito. Of which ilikuwa ni mimi, Marcus na Griffin, Kito mwenyewe na yule daktari. Of which mliona venye Griffin alireact. So venye alireact hivyo hatukuwa tunajua. But all of a sudden tulikuja tukajua ni Griffin alifanyia hivyo Kito. So tuko hapa kwa nataka next tuweke hiyo video muone venye kulienda. Yeah, ama aje Marcus, si tunawekea.
Hivyo tunajua hata mimi nafikiria story mingi bana,
Man.
sina say. Sawa tu, mwambie at least.
But ni hard manze, ni hard, si rahisi, ni hard juu hatukuwa tuna expect kitu kama hiyo. Juu ile day mi hata Kito tulikuwa tumeongeaga naye akaniambia kuna place wanataka kwenda na Griffin. So hatutameka kupatana. So mimi nikamwambia ni sawa, kama kuna place mnaenda na Griffin haina shida, mkienda mtarudi tupatane juu kuna video. Of course mimi ndio huwa tuna edit na Marcus bado video. So nikamwambia it's okay, wewe ukienda ukirudi utaniinform. But all of a sudden ile yote ili happen. So kumbe ni Griffin alikuwa amemseti. Juu alikuwa ameniambia Griffin ameenda kumsaidia. Kuna watu wamepata. Griffin kuna watu wamepata waende wamsaidie ku
Unajua ni aje story na Griffin. Unajua kuna mtu aliongea story na yani sikuwa nashikanisha vizuri. Atu Griffin ni kama walikuwa wanajuana na Miriam kutoka kitambo. Na get. Nasikia ati kuna story fulani kwa True sijui walifanya aje ati walipata Griffin na Miriam. So which means hao watu walikuwa wanajuana. Unajua ni kitu nashindwa nikifikiria. But niliuliza kitu akasema by the way mtu ni kama ni same, so sikuwa na understand.
Basi kama kuna watu wamekuambia hivyo ama kuna venye umesikia inaweza kuwa ni ukweli. Juu unaona kama unaona mbona hakutumia mimi, mbona hakutumia wewe?
Alafu uliona venye Dexter alikuja, venye alikuwa anaongea, uliona venye Griffin alikuwa ana react.
Ni Griffin. Bedhi niliona
Unajua sijaiona akireact hivyo by the way, sijaiona. So then this happened. Unajua pale mimi bado, unajua bado mimi siamini, yani siamini bado.
But ni sawa juu unajua
Siamini hata kidogo, siamini anything.
Unajua hiyo siku hadi ningejua ningeenda na Kito. Juu imagine mimi aliniambia kuna Griffin amwambia kuna watu wanaweza msaidia kudeal na hiyo kesi ya Miriam. Sasa mimi nikamwambia ni sawa. Juu umepata kama anaweza kusaidia kudeal na hiyo kesi ya Miriam, juu of course ni hard by the way. Mimi nikamwambia ni sawa tu, haina shida. So ningejua man, hadi ningemwambia acha nikuje tuende wote.
So unajua mi tena kitu inanishindwa ni hivi. Juu okay, Miriam kwa hiyo video ametuma, ana insist anasema tutoe video, si ndio? Tutoe video zake hapo hivyo. Na nataka na do. So na hatujui Kito. Sasa hatujui hata tukitoa hiyo video tujui kama Kito anakuja au anamwachilia ama muachilie.
Sasa hiyo ndio shida.
Unajua hata mimi nimeshinda. Juu video kama ni kutoa naweza zitoa saa hii, saa hii, saa hii.
Tunaweza zitoa, lakini sasa na Kito na yeye.
But so tutoe then alafu yani kuwa to the same. So unajua mimi nashindwa sasa tufanye aje?
Alafu after hapo hata sijaona Griffin.
Griffin anaonekana.
Sijamuona tena.
Simu yako ukipiga inaingia lakini haishiki.
Ama anaweza kuwa bado ako na Miriam.
Hao watu wako wote.
Ama ni hao wako na Kito.
Mimi naona tu hao watu wako wote, wako tu wote. Wako wote. But sasa kitu yenye iko tafadhali tu wallahi mimi nimeshinda. Yaani
Unajua mimi nilikuwa ni kama Kito ni labda atafikiria daktari anasema ati ni mimi juu mimi ndio nimekuja kuwa join juzi tu, sijakuwa na nini.
wewe umekaa mjuzi.
So mimi nilikuwa naona maybe mimi hata nikikaa pale mimi nilikuwa najua tu sasa hapa mtasema tu ni mimi juu mimi sijakuwa, nilikuwa na maybe Kito amekutrust sana, ametrust Griffin, but mimi bado ile trust juu sijakaa naye.
Imagine hata pia mimi nilikuwa nadhani hivyo, nilikuwa nafikiria hivyo.
So mimi nilikuwa najua tu hapa anaenda kuniekelea. But I thank God pia daktari alifanya ile kitu tukapata ni Griffin. But
Hapa hivi guys, tafadhali tu mtusupport. Mtuombee tu tafadhali. Tuombee.
so guys, hebu tupatieni advice man.
Mtupatie na advice, sio ni support tunataka from you guys.
Juu sahii hadi nimebaki hapa. Bob Kito kwanza alimwambia tulie kwanza juu ile issue yake. So sahii mimi nimebaki tu hapa, kama ni Griffin nimeona ametusaliti hivyo. Ukiangalia pia Kito ndio yeye ameshikwa. So ni mimi na Marcus sahii tuko hapa naye. So guys, nataka tuweke hiyo video yenye tulitumiwa pale muone venye iko. Alafu please mcomment hapo venye tunaweza fanya. Juu sahii tuko hapa hivi wawili. Mtusaidie venye tunaweza fanya.
Tafadhali tunataka tu hizo comments, tupate hizo advice zenyu.
Hizo comments zenu manze. Tujue venye mnaweza tusaidia tupate Kito.
Tujue tutafanya aje.
Ama idea tu yoyote yenye inaweza tusaidia. So Marcus, tusiongee sana kwanza.
Mimi hata wala yani hata nisiongee tafadhali.
Tufanye hivi. Tuache tu tuwekee video alafu wenyewe watatuambia tu.
Guys, tunawekea hiyo video, tunawekea video. Hiyo video nilitumiwa ilikuwa jana. Nilitumiwa video jana nawawekea video.
Alafu unaona pia alikuwa na demand do tena.
Anataka pesa, anataka 500,000.
500K, 500K. Marcus, unaweza
Hiyo sasa ndo ni kitu nashindwa, nakwambia nashindwa. So bado tukitoa video, bado atakuwa na hiyo kitu ya kuinsist tena pesa ndo aachilie Kito.
Nataka do tena. It means hata tukitoa video.
Na hatujui Kito sasa yeye anafanya. Yaani the way niliwatch video hadi hiyo kitu na feel tu kana.
Mimi hata nilikuwa najaribu Lakini sawa, acha tuweke guys.
But akiwa la.
Acha tuweke sisi hizo video muone, but make sure mko na sisi bana, mtusaidie venye tunaweza fanya kupata Kito. And tutashukuru sana, we will appreciate for that guys.
Wewe. Hebu enda ulalishe huyo.
Kuja.
Anajifanya nini?
Hapo chini.
Stupid. Wewe ni mtu wa serikali na unaitikia kujoin hands na magaidi wewe.
We, hebu kaa hapo chini. Pia wewe.
Kaa hapo sura mbaya wewe, kwenda kaa chini.
We, na ukae karibu na huyu. Msongeane hivyo karibu. Hivyo mali
Songeana.
Kaa chini wewe, kaa kichwa chini ama nipasue hapa.
tunawaona.
Kaa hapa chini.
Sasa Madam Boss, unataka tufanye aje nao?
Huyu kwanza nataka nimpasue kichwa huyu.
Eh?
Agreement iko kwa hivyo.
Copy video.
Agreement ilikuwa aje?
Videos nimekuambia mimi hiyo simu si ya kazi.
Agreement iko kwa hiyo.
Hebu wekeni password. Keni password.
Hiyo simu si ya kazi.
Shika uweke password. Oh.
Mimi naweka password.
Hebu shikeni mfanye weke hii password.
Agreement ilikuwa.
Hebu weka kichwa chini kwenda una eka
Si lazima nipinduke ndo niweke password.
Miriam.
eka.
Kidole ndio nimeweka.
Miriam.
Ndio si ni hapa.
Miriam, hiyo agreement iko.
Naambia nani? Ukikuja hapa unaitikia rules zangu, umesikia?
Ilikuwa peace.
Ndio hizi madam.
Hapa ndio unafuata rules.
Sikuongea tu venye unataka.
Unasikia bro?
Video hata hapa hakuna.
Hatufanyangi hivyo kazi.
Video hapa hakuna, eh?
Sawa sawa. Hapa ndio unafuata rules. Ukiambiwa
Cheki. Si ndio? Hii ndio kazi. Una wewe kazi.
Video?
Videos nimesema ziko kwa Videos ziko kwa nini na mimi siwezi toa videos.
Wewe, iko wapi video wewe? Iko wapi video?
Ziko kwa YouTube.
Si unaongeleshwa na
Wapi video?
Kwa YouTube.
unaongea.
Ziko wapi video bwana?
Video ziko kwa YouTube.
YouTube wapi?
Si video ziko nimeupload Miriam, video zote ziko huko.
Leo nakuua. Umeona? Unaona hivyo venye nimekukanyanga? Wewe huwezi jitoa, umesikia? Iko wapi video? Video iko wapi?
Video maybe niongee.
Hebu angalia hapo useme tunataka 300K. Sema.
Nani, si uniambie venye sasa nani anataka?
Aya, unapiga
Ambia familia ama tuanze kupiga simu hapa.
Ona huyu anapiga simu.
Niongee.
Bro, unapiga simu.
Unapiga simu hapa. Unadhani hapa ni mchezo?
Hebu kwanza chukua hii simu.
Unadhani hapa ni mchezo?
We,
Eh?
unataka kutugeuka.
Bwana, unadhani hapa ni mchezo? Eh?
Unataka kutugeuka.
Unadhani hapa ni mchezo? Eh? Hebu mpigeni mbili. Hebu mpige mbili. Eh? Nadhani hapa ni mchezo. Eh? Nadhani hapa ni mchezo.
Miriam.
Wewe.
Miriam unanijua vizuri. Nikiamka hapa utalia.
Naamka nini? Naamka nini?
Utalia.
Naamka nini?
Wewe unaona ukitoka hapa.
Stupid.
Eh? Unaona wewe unaona ukitoka hapa?
Iko wapi video wewe?
Okay.
Video iko wapi?
Bro, unaona ukitoka hapa?
Maybe niongee na director wangu.
Director mgani? Sema director mgani?
Eh?
Marcus.
Nakuuliza unaona ukitoka hapa?
Marcus ni nani?
Si yule ananiwekeanga video.
Eh?
Marcus sasa naweza fika hapa?
Uko sure?
Eh?
Marcus sasa naweza fika hapa?
Acha pesa ifike tuone kama utatoka.
Maybe niongee na yeye.
Ama tumue, hakuna haja kumuua, tunataka do.
Hapana, tuko na haja kwanza na pesa. Wacha kwanza pesa zifike kwanza.
Tuko na haja na do kwanza.
Pesa kwanza.
Sema hapa tunataka 300K.
Alafu hiyo mambo ingine itafuata. Wewe asiangalie kamera.
500 hata si 3.
Niambie nani kamera iko wapi?
Angalia kamera useme uambie.
Watu wako wenye unawaambianga ati Miriam ni mbaya.
Okay.
Nataka
Miriam anataka 300K.
Si 3 500K.
500K.
Ndio tukuachilie oya.
Oya.
Okay, anataka 500K.
Kwa imetumwa within 24 hours.
Na ikuwa imetuma within 24 hours.
Warudia, rudia.
Hebu rudia bila mimi kuambia.
Okay. Tafadhali Miriam anataka 300K na ikuwa imetuma within 24 hours.
Tena.
Miriam anataka 500K ikuwa imetuma within 23 hours.
Sema 500K tena.
500K
By 24 hours. Umesikia?
by 24 hours.
Alafu nikikosa hiyo pesa
Eh?
within 24 hours.
Within 24 hours.
Nilikwambia tutakukidnap.
Yeah.
Si nilikwambia hivyo?
Yeah.
Eh?
Yes.
Utanirudia?
Hapana.
Hebu nisafishie jina mbio.
Tafadhali Miriam hana ubaya.
Tena?
Hana ubaya.
Tena?
Miriam hana ubaya.
Makosa ni ya nani?
Makosa ni yangu na mwenye aliniita.
Bas.
Bas, thank you.
Very good. Naona unaweza cooperate vizuri.
Yeah.
Sasa ungekuwa umecooperate lazima utalipia bado.
Nilikuofa 400,000 ukakataa, ukadhani mimi ni matako yako, si ndio? Ukaikataa. Eh?
Sijafinya yeye vizuri, finya yeye vizuri vile inafaa.
Unafaa kumfinya.
Ha?
Mfinye tena.
Finya yeye vile inafaa.
Tena. Tena.
We, angalia chini nani?
Tena.
Chini. Wewe chini.
Najifanya hapa. Tulia.
Chini wewe. Wewe usifai kuangalia juu.
Peana namba yenye inaweza tumwa. Peana namba yako, niko na simu yako.
0714 15 22 08.
Aya tena.
Rudia.
0714 0714 15 22 08.
Na useme pole pole.
Tuko na simu yako, umesikia?
Yeah.
Utarudia?
Hapana.
Utaacha hiyo kazi, umesikia?
Ndaacha.
We, wewe na hizi
Nimekupatia 72 hours zikuwe zimetoka, umesikia?
Yeah.
mikono huko chini.
Umenisikia?
Yeah, ndatoa.
Huko chini huko mikono. Hapo hivyo cooperate hivyo nani?
Huyu anafaa kwenda huyu kama huyu. Huyu hafai kuenda, si ndio?
Ndatoa.
Huyu tunabaki na yeye, lazima tubaki na yeye.
Unatoa aje na nisi tuko na simu yako?
Si umesema ndaongea na
Unaongea na bado unanijibu.
hapana.
Lala chini.
Lala chini.
Bro, nimelala.
Lala chini.
Unanijibu.
Kanyaga kichwa
Nimelala.
Unanijibu.
Sijakujibu.
Eh?
mawe.
Unanijibu wewe.
Sijakujibu.
Eh? Hebu waambie namba yako mbio.
0714 15
Aha. Aha.
Na isipokuja before hiyo 24 hours tunakuua.
22 08.
Tunakuua. Kwanza hata hauendi hapa. Unakaa hapa kwa mti. Haukuli na ukunywi. Umesikia?
Yeah.
Na useme ni Miriam amesema hivyo. Hebu waambie hivyo.
Miriam amesema isipotoka sitakula na sitakunywa.
Utakufa.
Rudia.
Rudia.
Nitakufa, nitaishi kwa muti.
Na
Thank you.
Unakuja hapa kulala, unakuja hapa kulala.
huyu rafiki yako bado hata yeye si ati ama hata huyu pia si hata yeye anaweza
Kuja hapa kulala, changamuka.
Hata huyu.
si hata huyu anaweza toa pia.
Huyu, pia huyu.
Anafaa cooperate pia.
Huyu anafaa cooperate.
Oya, sasa angalia hivi juu. Hapa unafuata order. Sasa angalia juu. Hebu angalia juu.
Hebu angalia.
Hebu angalia juu.
Wewe ndio unakaa PA wake by the way.
Angalia, angalia
Wewe ndio unakaa PA. Hebu waambie.
Hebu mtoe kwanza hizi.
Hebu waambie.
Unatuvalia macho ine aje?
Natuvalia madigaga hapa.
Kutoa hiyo macho ine. Unavalia nani macho ine?
Hebu shika. Hebu shika.
Kwanza hii nini?
Sasa angalia juu oya.
Hebu
Angalia juu bwana, angalia juu. Hebu angalia kamera. Angalia kamera.
Tutasumbuana sasa.
Angalia kamera. Haya. Wewe cheki huyu. Cheki huyu.
Hiyo agreement iko kwa agreement ilikuwa
Agreement. Ulikuwa tuletee, lakini unajua sasa wewe ni umeanza kuleta kierere bro.
Unajua pia huyu ni Agreement ilikuwa hivi.
Hapa nimekuambia unafuata rules. Sawa sawa.
Hebu nataka
Hapa ni rules.
Ngoja, unaongea kana kitu aongei. Hebu angalia hiyo kamera yangu. Angalia hiyo kamera. Ni mimi nawazumia this round, ni mimi nawafanyia video. Hebu cameraman acha kufocus na huyo. Takataka, hebu focus na huyo.
Kama uangalishia hapa kama.
Anaonekana vizuri?
Kabisa.
Sema tunataka 500,000.
500K.
Tunataka 500,000.
Wanataka 500K.
500,000, 500K. Sema
500,000. Si ni 500K, kwani hujui?
Na tunataka within 24 hours.
Within 24 hours.
Na pesa zinatumwa wapi?
Kwake.
Kwake wapi wewe? Kwani unasahau namba?
07 07 14 15 22 08.
Lakini mtu madam boss. Ametuletea hadi
07
14 15 2208.
next time nakutetea, lakini next time unafuata rules.
Hebu ngoja 07
14 15 22 08.
Na inatumwa kwa simu ya nani?
Ni simu yangu but wewe uko nayo.
Thank you. Hebu mwamsheni tuende tumfungi tumtandike kidogo.
Next time una cooperate bro.
Simama bro.
Amka.
Hebu mshikeni. Mshike, weka hiyo mkono yake nyuma. Wewe. Eh? We, hebu ambia Marcus kitu.
Marcus, mimi penye niko nimeshikwa na mtu mwenye amekuwa all this, mimi sijui ni Griven ameniita hapa akaniambia kuna kitu ilifaa tuongee na sijui nimefika aje. Yaani
Haraka, hii kamera si yako.
Okay, so in case of anything bro, penye huko nikikupigia simu just cooperate wherever you are. Any other person mwenye ako kwa life yangu, kama nitalazimishwa kukupigia simu, just try to cooperate cause sijui sasa kitu kinaendelea hapa. Hiyo tu ndo mimi naweza sema. I think that one is the last
Na delete hizo video.
Okay, na udelete hizo video kama itawezekana, udelete kutumia system yetu ya laptop.
Na pesa?
Pesa five, pesa ni five,
Unasahau pesa na hiyo hii ndio inatuleta hapa.
Pesa ni 500,000 within 24 hours ama nilale kwa mti bila kukula.
Amka. Amka. Wake up.
Harakisha na
Ndani huku kwa mamako.
Niamshe
Naamushwa.
Stupid. Bushikeni mpigie huyu mtu wa pikipiki sahi. Nadhani huku kwa mamako.
Na huyu uliamua aje huyu naye?
Huyu acha tuachane na huyu, hana shida huyu.
Hivi ndo unaweza nifanyia, si ndio? Eh? Hivi ndo unaweza nifanyia, si ndio?
Sijui tukuchukue ama tusikuchukue na sauti. Hebu ongea.
Hivi ndo unaweza nifanyia, si ndio?
Sasa mkuu.
Tumeshindana wewe leo tangu asubuhi, si ndio?
Discussion.
Mpaka nikakwambia aje, mpaka nikakwambia vizuri.
Aliniambia sikiza. Aliniambia ni choose.
You choose what? You choose what?
Wacha tu tuwekee microphone.
It's okay.
Juu siku yao ya mwisho. Unaguza simu ya nani?
Okay. You choose what? Sikiza, watu wengi wameniambia hapo utakuja kunisaliti siku moja. Kama unajua moyo, kumbuka moyo. Moyo ameniambia hii kitu akaniambia nichungane na wewe. Lakini sikukusikiza moyo. I'm sorry for that. I'm sorry. I'm sorry.
Hii discussion.
Sio hivyo.
Sasa mimi najua
Wewe,
Wewe, kwani hapa ni siku ya fitness? Hapa si fitness wewe. Hebu kuja, unasonga nini wewe? Hebu kuja, kuja hapa, rudi hapa. Napotea nini? Ama unajua tulikuwa tunasoma hizi ma section hizi zinaitangwa nini? Ni moyo, moyo iongeangi by the way.
Usiende mbali na kamera. Ukitaka usigonge, usiende mbali na kamera.
Moyo nini? Najua nilikuwa naona nilikuwa Kamau, nilikuwa naona kwa comment section watu wakisema ati hii ina risasi.
Mpaka unawajua wote. Mpaka unajua mwenye anaendelea
Kuja tujaribu na wewe.
Sikiza bro. Sikiza bro.
Kuja tujaribu tuone kama ina risasi. Kuja mwenye anasema hii ina risasi. Kuja tujaribu na wewe. Kwanza naweza kutoboa nini risasi ya rasa wewe.
Hivi ndio unaweza nifanyia bro.
Tumeshinda na wewe wakati kitu wakati tu.
Then wewe ukwenda
Wewe.
They told me to
basi wewe
Ni sawa.
choose.
To choose what?
ukwenda foreign.
Wewe si uliona last time venye alifanya?
Hebu upigie msa wa pikipiki.
Wewe ukwenda foreign.
Wewe si uliona last time venye alifanya?
To choose what? To choose what?
Ona last time tuliteseka.
Hapana.
We, Kito, nimekwambia hivi.
Si wewe unajua siwezi kuenjoy.
Tusikosane.
Nimeweka hii njia rahisi.
Wewe nyamaza.
Si wewe unajua siwezi kuenjoy.
Wacha nikwambie Kito hivi. Hizo video zikuwa nimekupea 24 hours.
Walai,
Ona
Hizo video zikuwa zimetoka.
siwezi kuenjoy. Mimi hata nimeshindwa kuona ukutia, lakini sasa wanatuletea foreign
Utajua huku si kwa mamako huku.
kabla aguze panga niliona tu
Tena nimesahau. Nilikwambianga password. Ya hii Kamau.
I knew watakuja.
haina shida.
Nilijua ni mtu wangu kuliko Marcus.
Nilikuwa najua.
Hmm?
Sikiza, nisikize.
Hujatokea bado?
Chana akina Marcus venye wana uploadingi vitu ni kama wanafosiwa.
Usikuwe mbali na Kamau.
Oh, juu hata najaribu.
Hmm?
Nimekwambia
Hmm?
even
Kito, nimekupea 24 hours.
Unaandika tu unaandika tu ya sahi, lakini sawa.
Utajua Miriam ni wazimu. Umesikia? Hello. Eh, Buda. Ni aje?
Oh,
Eh, long time.
basi sasa tutafanya aje
Sasa nataka udu hivi.
kesho?
Nataka ukuje mzigo yenye iko hapa hapa kwa building yenye haijamaliziwa.
Next time.
Sawa. Oh, oh, huyu yuko fa. And wazi wazi. Na umake sure makarao hawaja kufuata. Oh, sawa.
Sikiza, discussion.
Yaani baka natuitia makarao, umeona masanse hapo? Na gari. Natuitia masanse jamaa.
Mimi sijawaitia. Maybe maskari wanapita tu.
Natuitia masanse.
Mimi sijawaitia, maybe wanapita.
Hebu keni.
Wewe unatuitia
Natuitia masanse.
Maybe wanapita tu, mimi sijawaitia.
makarao.
Oya.
Hmm?
Maybe wanapita tu, mimi sijawaitia.
Hebu kaa rada na wewe. Wewe unatutia hadi makarao.
Maybe wanapita tu, mimi sijawaitia.
Natuitia aje masanse wewe.
Mimi sija Bro, ai.
Unatutia hadi makarao.
Bro,
Hebu mkeni dakika 10 hapo.
bro, siongei hadi mimi ni makarao.
Pikipiki iko imefika.
Msinipige.
Wewe
Msinipige.
Anatuitia masanse.
tembea wewe, tembea tembea.
Make sure makarao hawajakuona. Unaona video ingine. Makarao.
Hmm?
Pikipiki. Tuitie makarao wewe. Tuitie makarao.
Sijawaitia makarao. Sijawaitia makarao.
Natuitia. Ishia. Hebu ambia Marcus 24 hours hizo video ziko zinaenda.
Mpaka 24 hours hizo vitu zilikuwa zimetolewa.
Thank you. Ishia. Mzee ishia. Maka amesema alikuwa hiyo makarao. Tuitia makarao. Hii itakuwa blanda manze, itakuwa blanda. We, cheki. Eh. Na cheki ni yetu imeivana. Eh, nimeshukuru. Fanya hivi Marcus. Marcus, nimekupatia 24 hours. Huku ume delete hizo video. Na kama hauta cooperate, you will have to lose your brother. Na wacha nikwambie, hao watu wenye mnasemanga mafans, mafans, I've given you only 72 hours. Hizo 5K zikiwa zimetumwa kwa hiyo simu. Wacha nikwambie, last warning, cooperate. Ama mtajua mimi ni Miriam. Kata. Tunatumia hiyo shit.